Oh, haleluya, haleluya! Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine. Bwana ametupatia uhai, Bwana ametupatia uzima. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu kabisa ambayo anazidi kutenda kwenye maisha yetu. Si mwingine ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama ambaye nachunga kanisa la Uzima Katika Neno. Niko Mbagala Mbande Kiponza, kanisa ambalo liko chini ya Askofu Mkuu Dr. Mtume Moses Kim ambao makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili. Leo ninayo furaha kubwa sana ya kumtukuza Bwana kwa namna anavyotupigania, namna anavyotutetea kwenye huduma hii ambayo ameachilia yeye mwenyewe ndani yetu. Tumekuwa tukimwona Mungu kwa matendo makubwa kabisa, namna Mungu anavyotenda mambo makubwa katika madhabahu hii ya Uzima Katika Neno hapa Mbagala Kiponza. Tumemwona Mungu namna anavyofungua watu wengi waliokuwa kwenye changamoto, kwenye shida mbalimbali. Watu wengi wametoka kwenye mateso, wengine walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa sugu, hata madaktari walishindwa namna ya kufanya, lakini Bwana ameweza kuwaokoa. Walivyofika tu kwenye madhabahu hii ya Uzima Katika Neno, mji wa raha, Bwana ameweza kuwaponya na sasa wanashuhudia ushindi, namna Mungu alivyowashindania. Leo nina habari njema kabisa ya kukupa taarifa nzuri ya mwezi huu wa saba, ya kwamba huu ni mwezi wa raha kwenye maisha yetu sisi. Tulikuwa na mwezi uliopita tumemwona Mungu akiwa anatenda mambo makubwa. Ulikuwa ni mwezi wa kutoa na kubarikiwa, na tumeona watu wengi namna walivyojitoa hapa kanisani na wamebarikiwa, mambo makubwa yametendeka kwenye maisha yao. Lakini mwezi huu Bwana amesema ataenda kuiachilia raha kwa watu wengi ambao walikuwa wana huzuni, walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa Mungu amenipa ujumbe huu nikiwa ninaamini kabisa, kwa sababu Mungu huliangalia neno lake ili aweze kutimiza. Ninaamini ataenda kutimiza mambo makubwa sana kwa wale wote watakaofika kwenye madhabahu hii ya Uzima Katika Neno. Kama nilivyokwisha kutangazia, tuko Mbagala Mbande Kiponza, tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Naomba nikupe ratiba za ibada zinazoendelea hapa kanisani. Siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ambayo inaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, lakini siku ya Ijumaa muda huo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Lakini siku ya Jumapili tunakuwa na ibada asubuhi na mapema sana kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 6:30 mchana, na tunakuwa na ibada ambayo ni moto, maombi na maombezi, neno la Mungu. Na tumeona pia kupitia ibada za Jumapili watu wanaotoka mbali sana, maeneo ya mikoani kabisa, wanafika hapa na Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa. Wengi wamekuwa wakitokea mikoa ya pwani wanafika hapa na Mungu amekuwa akiwafungua sana. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye ibada hizi zinazoendelea hapa kanisani, lakini leo ningependa nikukaribishe kwenye ibada ya kesho Jumapili ambayo itakuwa ni ibada ya kipekee sana, na hiyo ibada itabeba ujumbe mzuri kabisa ambao unatoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa 3, maandiko yanasema tena, itakuwa katika siku ile ambayo Bwana Mungu atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Mungu anasema yeye ndiye mwenye uwezo wa kutoa raha au kuachilia raha ndani ya watu baada ya utumishi mgumu, baada ya ile huzuni, baada ya yale mateso. Kwa hiyo ninajua kabisa wako watu ambao wanapitia mateso makali, wengine wapo kwenye huzuni. Sio kwamba hiyo huzuni ililetwa na Mungu, ililetwa na adui. Wana wa Israeli, Mungu anawahakikishia ya kwamba adui alileta huzuni kwenu, alileta mateso kwenu, aliwatumikisha, lakini mimi Mungu nipo kwa ajili ya kuwatoa kwenye utumishi mgumu, nipo kwa ajili ya kuwatoa kwenye huzuni, alafu baada hapo nawapatia raha. Raha ni starehe ambayo utaanza kuisikia kuanzia sasa ndani ya moyo wako. Utaanza kuona amani, utaanza kuona bubujiko. Nani mwenye uwezo wa kukupa wewe amani? Sio wanadamu. Wanadamu hawana uwezo wa kukupa raha wala amani, na ndio maana wengi walianza kama amani wanatuletea, lakini baadaye walikuja kutuletea huzuni. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye uwezo wa kukupa wewe raha kwenye maisha yako, lakini huyo huyo Mungu ndiye mwenye uwezo wa kukuondolea huzuni kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninaamini wewe ambao utafika kesho mahali hapa, Bwana ataenda kuondoa huzuni kwenye maisha yako. Haijalishi huzuni ililetwa na mtu gani, edha wa karibu au wazazi wako, lakini nikuhakikishie kwamba Mungu kesho ataenda kukuletea raha kwenye maisha yako. Hata mimi nayeongea na wewe nishe kupitia huzuni, lakini baada ya kumjua huyu Yesu raha nikaweza kuipata mpaka sasa naiona amani. Yesu anasema amani yangu nitoavyo si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo amani ya kweli ni ile ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe na si kwa wanadamu. Raha ya kweli ni ile ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe na si kwa wanadamu. Kwa hiyo nikukaribisha sana kesho mahali hapa. Ninaamini liko jambo ambalo Mungu ataenda kutenda ndani yako. Najua kuna watu ambao wanatumikishwa, wapo kwenye machungu, wapo kwenye huzuni, na Mungu amekusudia siku ya kesho akutoe kwenye huzuni ulionayo, akutoe kwenye machungu ulionayo. Fika bila kukosa mahali hapa. Alika watu wengi, njoo na jirani zako, njoo na familia zako, wote wataenda kukombolewa. Ninaamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kitaenda kuleta ukombozi kwenye maisha yako. Ikiwa Mungu amekusudia mwezi huu watu wapokee raha, ninaamini huzuni itaenda kuondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote kutoka maeneo mbalimbali, fika bila kukosa. Kumbuka tuko Mbagala. Kama umetokea sehemu yoyote, fika Mbagala. Mbagala chukua magari yanayokuja Mbande au Kisewe, unashuka hapa Kiponza. Ukishuka hapa Kiponza unakuwa ushafika. Hapo tu barabarani utasikia vyombo vikiwa vinaendelea, maana tuko barabarani kabisa. Lakini ambao unatokea Chanika, panda gari ambalo lina Mbagala, shuka hapo hapo Kiponza. Ukishuka tu hapo utakuwa umeshafika hapa kanisani. Niwakaribishe watu wote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama ambaye anachunga kanisa la Uzima katika Neno. Kwa mawasiliano, wale ambao mnahitaji mawasiliano, 0619 81 mwisho 2000. 0619 81 mwisho 2000. Tunapatikana Facebook kwa akaunti ya Alex Mkwama, una follow, alafu pia TikTok kwa akaunti hiyo Alex Mkwama. Lakini pia usikose kwenye ukurasa wetu mzuri kabisa, media yetu nzuri kabisa ya YouTube, Mji wa Raha TV. Unaandika Mji wa Raha TV, utakutana na ibada zinazoendelea huko, na naamini yako mambo ambayo Mungu ataenda kuachilia kwako. Kuna mafundisho, kuna maombezi, kuna hata mafundisho ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kindoa utapata kwenye akaunti yetu ya YouTube Mji wa Raha TV, na naamini liko jambo ambalo Mungu ataenda kutenda ndani yako. Kesho usikose, ibada zinaanza saa 1 kamili asubuhi na tutakuwa live kwenye akaunti ya Facebook, na naamini liko jambo ambalo Mungu ataenda kuachilia kwenye maisha yako. Niwakaribishe watu wote kutoka maeneo mbalimbali, fika bila kukosa. Mungu aendelee kuinua maisha yako, Mungu aendelee kukubariki. Uwe na siku yenye baraka ya Jumamosi ya leo, lakini kesho usikose kufika mahali hapa. Mungu akubariki sana. Amen.